Katika kubadilisha huko, mwenyekiti wao wa zamani Yusuf Manji anatajwa kama ndiyo mtu sahihi waliomchagua.
Kwanza atakubali kubeba kosti za klabu za uendeshaji. Huyo ndo tutampa priority namba moja. Lakini hatutaki tulete mwekezaji mjanja mjanja kwamba ili tutafanya wote tutafanya wote. Sisi tupo tangia mwaka 1935 tumeshindwa kufanya. Sio? Yanga ina brandi kubwa. Mimi naamini brandi ya Yanga ni brandi kubwa mno ambao sisi tuna mtaji mkubwa sana wa rasilimali watu. Kwa tunataka mwekezaji ambaye kwanza atatambua sisi tuko wengi na akifanya biashara na sisi yeye atapata faida, lakini pia tunataka klabu nayo ipate faida. Kwa hiyo ukiniuliza swali lako kwangu mimi, hata ukiniamsha usingizini kwamba kwangu mimi ndoto yangu na ambacho napenda kiranja wa mabadiliko ya Yanga ni Yusuf Manji.
Wakati huo huo, wanachama wa Yanga kutoka matawi mbalimbali wamepanga kumvua wanachama katibu wa baraza la wazee Ibrahim Akilimali.
Kama Akilimali, yeye alikuwa mwanachama lakini tayari anapoteza sifa ya kuwa mwanachama wa Yanga, lakini kwa sababu alishasimamishwa huko nyuma, tunachotaka kukifanya ni kwenda kupata ridhaa ya wanachama kuamua sasa kumweka pembeni, labda kama atabadilika hapo baadaye ataomba upya wanachama. Ni hatua ambayo itaweza kujadiliwa tena na tawi ambalo pengine atapeleka maombi yake ya kuombea wanachama, lakini kwa sasa hivi na kasi tunayokwenda nayo tunataka atupishe akae pembeni kwanza, Yanga tupige hatua ya kwenda mbele.
Wanachama hao wanataka kufanya hivyo katika mkutano mkuu utakaofanyika Februari mwakani. Zainab Rajab, Star TV, Dar es Salaam.